Nilizaliwa nikiwa na jinsia mbili, lakini homoni zangu zimeegemea sana ya kike imepoza, sijaitumia, sijaiharibu bado, ila baadaye kuja kujichanganya na wenzangu, kuja kuonyesha maumbile yangu, ndo nashangaa wananishangaa na kunicheka kebei. Nijisikia aibu sana, nisikia aibu sana. Mwanzo nilihisi ni ushirikina, nilijua nimerogwa, nilijua akaa anang'ang'ania tuwashe taa. Tumewasha taa, akaangalia maumbile yangu akasema yeye. Nilijaribu kubaka, nilijaribu kubaka.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Moja ya kitu ambacho kiliweza kunishangaza sana na nikasema sio mbaya endapo kama nikiweza kushare na wewe. Bana, ushawahi kusikia mtu anaishi na jinsia mbili? Unaweza kujiuliza sana, jinsia mbili kivipi? Hata mimi mwenyewe nilishtuka na nilishangaa kama ambavyo wewe umeweza kushangaa. Tumeweza kusikia baadhi ya sehemu, lakini pia tumeweza kukutana leo na mkaka ambaye naye ana issue ambayo kama ambavyo nimeweza kukudokezea kwamba anaishi na jinsia mbili. Sasa tunatakiwa kuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini pia tafadhali tu nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Nisipoteze muda. Brother, mambo vipi?
Poa poa,
Harakati zinasemaje?
fresh kiongozi.
Kwa majina labda unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Yusuf Ali,
Na mkazi wa wapi?
mimi ni mkazi wa Tabata, Tabata Kinyerezi.
Okay, sawa sawa. Bana, mara ya kwanza niliposikia hili jambo ambalo tutakwenda kulizungumzia nilishangazwa, lakini pia nikasema sio mbaya nikikutafuta ili mradi tuweze kujua kwa undani zaidi, maana nilisikia tu kwa watu, lakini pia nikaamini kabisa kwamba hili jambo linawezekana kwa wafuatiliaji King Po TV wakajifunza kitu kutoka kwako. Inasemekana kwamba wewe unaishi na jinsia mbili. Je, kuna ukweli wa hili jambo?
Ni kuna ukweli na nimekuja kugundua hivyo baada ya kufika darasa la saba. Kufika darasa la saba ndo nikaanza kujihusisha na mapenzi, ndo nikaja kugundua kwamba maumbile yangu kidogo yamechanganyikana kike na kiume.
Unasema kwamba toka ugundue kwamba uligundua kipindi ambapo uko darasa la saba. Kipindi cha nyuma chote maana ulikuwa hujijui kama upo katika hali fulani.
Kwa sababu nilikuwa sijaanza kujihusisha na mapenzi wala sikumjua mwanamke, ilikuwa ni ngumu kufahamu. Mimi nilihisi kama wote tuko sawa hivyo hivyo. Ila baadaye kuja kujichanganya na wenzangu, kuja kuonyesha maumbile yangu, ndo nashangaa wananishangaa na kunicheka kebei. Nikauliza wazazi, hii swala inakuwa vipi? Ndo wakanieleza kwamba nilizaliwa nikiwa na jinsia mbili, lakini homoni zangu zimeegemea sana kiume.
Unadhani kwa nini wazazi walikuwa hawajakwambia toka mwanzo?
Nadhani wangeweza kuniambia kabla, labda ingenipa tabu jinsi ya kuishi mtaani na wenzangu na marafiki zangu, ingekuwa ngumu kwa saikolojia yangu mimi, ningejidumaza, labda ningejifikiria mdhaifu sana. Nahisi ni hivyo tu ndo sababu kubwa ya wao kuchelewa kunieleza.
Okay, na mara baada ya kuweza kuambiwa ulijisikiaje?
Nijisikia aibu kweli, nijisikia aibu sana, nisikia aibu sana.
Kipindi ambapo ulikuwa hujaambiwa lolote katika upande wa jinsia zako, ukiwa unazitazama ilikuwaje?
Nilikuwa nahisi poa, niliona kama ndo vivyo nilivyo, na nikahisi kama na wote tuko hivyo sawa, lakini kumbe haikuwa hivyo, ni tofauti. Mpaka sasa nahisi kama ni upekee, ni bahati kuwa hivyo.
Uhisi kwamba labda kuna jambo lolote ambalo labda Unajisikia ni kwamba labda kwa nini mimi niko hivi? Hujawahi kulalamika kwa nini uko hivyo?
Najuta sana sana nikikaa peke yangu, nadumaza na mawazo, nafikiria. Mwanzo nilihisi ni ushirikina, nilijua nimerogwa. Nilijua nimerogwa kabisa. Yaani sikuweza kabisa kufikiria kwamba Mungu anaweza akaniumba namna hiyo. Lakini baadaye ndo kukutana na wataalamu, wazazi, ushauri, saikolojia, ndo mambo yakawa angalau kidogo yananinyokea.
Okay, katika mahusiano labda mpaka sasa kuna mpenzi, mchumba?
Hapo mwanzo nishaikuwa na mpenzi, lakini si unajua ile ya kishule shule, lakini mpaka sasa sina mpenzi, niko single, naishi mwenyewe.
Unadhani sababu gani ambayo inakufanya uweze kuishi mwenyewe kwa umri huo?
Nahisi labda ni sijampata mwenza ambaye tunaendana na tunaweza tuka share idea, yani tunaweza tukawa pamoja.
Ulishawahi kutana na mtu, hapa nazungumzia mwanamke, halafu labda katika kutaka jambo fulani akakuona kwamba uko hivi, kwamba akakukimbia, ishakutokea?
Nishai kukutana na mwanamke mmoja kumbi za starehe usiku. Kidogo mwanamke amejaliwa mashallah, na tulikubaliana tutafanya mapenzi, tampa pesa, tukaondoka mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani nataka kufanya mapenzi, akashangaa kwamba huyu ni namna gani, kwa sababu yani kabla ya kuanza mapenzi romance nini na touch touch, umeona, akawa anang'ang'ania tuwashe taa. Tumewasha taa, akaangalia maumbile yangu akasema yeye kiuko wao inaweza ikawa nuksi, akukubali. Kwa hiyo toka siku hiyo mimi mwanamke nikawa nimemweka pembeni kabisa.
Du, pole sana.
Asante.
Unajisikiaje mtu anakuambia kwamba hauko sawa?
Najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana kwa sababu kuna muda mwingine nashindwa kufanya maendeleo, nijumuike na wenzangu. Hali yangu inakuwa inahusika sana. Yaani kabla ya kuanza kufanya mambo yetu lazima kwanza waongelee hali yangu. Kwa hiyo mimi nazoefika, ninakuwa kama tayari nimeshakata tamaa, nimeshindwa.
Okay, mpaka sasa una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa nina miaka 24.
Okay, na wewe jinsi ambavyo unaona jinsia ambayo inafanya kazi kwa ukubwa zaidi ni ipi?
Mimi naona jinsia ya kiume ndo iko sana na matamanio.
Na ya kike?
Ya kike imepoza, sijaitumia, sijaiharibu bado, lakini imepoza sana.
Okay. Bana. Mfuatiliaji wa King Po TV, bado tuko na Yusufu na tutakwenda kujua mengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapo hapo kama ambavyo nakushauri usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokuja. Brother Yusuf, mimi si nikuite brother. Mara nyingi unapenda mtu akuite brother ama dada?
Mimi napenda niitwe brother sababu ndo wanaume ndo niko nao muda mwingi sana.
Okay, sawa. Unajisikiaje mtu anapokuambia pole sana Yusuf?
Nashukuru, lakini sistahili pole, nastahili pongezi. Najua ni wachache ambao wanaweka wazi jinsia zao na kutoka mbele za watu na kujivunia jinsia zao. Ni wachache sana. Na ni nafasi ya kipekee nimepewa kujielezea na kujulisha watu kwamba usidumae kimawazo, hivyo ulivyo ndo Mungu alipenda uwe hivyo.
Labda kipi ambacho unakitamani sasa kwa upande wako katika mahusiano?
Na tamani niwe na mpenzi, tuwe na burudani, tuzunguke pamoja, tufurahi.
Hivi mtu akikwambia umuoneshe, unaweza kumuonesha?
Naweza kuonyesha, lakini Nje ya kamera, ikiwa kwenye kamera siwezi nikaitoa kwa sababu ninakuwa bado nahisi kama ni jambo la kushangaza.
Okay, usijali. Na sisi hapa hatuwezi tukasema utuoneshe kwa sababu hatuwezi tukaonesha baadhi ya maudhui ambayo hayaendani katika maadili ya kitamaduni, ya maadili ya Kitanzania. Lakini usijali. Changamoto gani ambayo ushakutana nayo na ikawa labda imekuumiza na huenda hutokuja kuisahau kabisa katika maisha yako?
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo katika maisha yangu ambayo sitaweza kuisahau, pale ambapo nilijaribu kubaka. Alipiga kelele, wakaja majirani wakamsaidia, nikalala kituoni kwa siku 7. Hiyo ni kitu ambacho sijisahau katika maisha mwangu. Na tubu kwa Mwenyezi Mungu pia nisamehe sana, na ilikuwa ni tamaa ya roho na mwili, nilishindwa kuvihimili vitu hivyo.
Pole sana ise. Mpaka sasa malengo yako katika maisha yako ni yepi?
Mimi napenda sana mziki. Mimi napenda sana mziki na ndoto yangu ni kuja kukutana na wasanii wakubwa kama kina Jay-Z, Lil Wayne, Diamond Platinumz, nije nifanye nao kazi. Na ni ndoto ambayo naiomba na nikiishi. Lakini mambo yangu yanasonga japo sio kivile sana, na koma na koma. Na
Ulishawahi kuambia pia umefanana na Chris Brown?
ya nimewahi kusikia nafanana na Chris Brown. Ya nimewahi kusikia sana.
Okay, sawa. Tukutambue kama nani? Tukiachana na swala la kuwa na jinsia mbili, labda wa Tanzania na wana King Po kwa ujumla waweze kukutambua kama nani?
Mimi ningependa nitambulike kama msanii wa kizazi kipya ambaye nakuja kuliendesha game kimaendeleo na kulipeleka kimataifa zaidi ya nje za nchi mpaka bara za nje.
Uliniambia kwamba una enjoy kabisa hiyo hali ulionayo kwa sasa.
Na enjoy, na fly, na fly, na fly tele, na enjoy, ndio maana na usubutu wa kutoka mbele na kuongelea hali yangu.
Okay, turudi katika upande wako. Umesema kwamba unapenda usanii. Unapenda tu ama ndo moyo wako jinsi ambavyo umezaliwa nao?
Napenda sana usanii na ni kitu ambacho ninacho moyoni mwangu.
Labda kuna watu ambao wanatamani pia waweze kuona the way wewe una, sijui unaimba, sijui una rap.
Na rap na kuimba.
Okay, sawa. Labda wape vionjo kidogo wafuatiliaji wa King Po TV.
Umenitafuna umemaliza, najuta kupa hicho cheo, umebeba mpaka figo, ujana chetelele dio girl. Ukweli nikueleza mpaka nalia kwenye video, kibubu mpitisha fagio, narudi nyuma kwa zazilo. Ulisema mpendi teseke cause unanipenda sana, umeniachia tu memo na zile picha za Sodoma, umeshinda kwenda na tempo, Mungu akulaze geto jema. Na wewe sikajogoa kiwika sabuni asubuhi na mapema, ningesema nilipize nje nani nyama ngozi, mapaja safiri gis, unanifanya nimwage machozi, bora nile kaya tabia zako nitazitaja. Ukiwa uchi wa mnyama moja moja ninaita fire, nyoka kafia kibla, umesipa umeniachia msiba, ungenieleza basi kabla, nitalipa vipi madeni ya vikoba, shaba zaidi ya 7, umenipiga bila uoga, yala bitoba mchana huu na usiku huu.
Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, jamaa ana kipaji, lakini pia binafsi yangu nimependa the way ambavyo anajiamini, lakini pia ameikubali ile hali ya kuwa na jinsia mbili kwamba ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna nyimbo yote ambayo labda ulikuwa umeweza kuitunga kwa ajili ya situation ambayo imeweza kujitokeza?
Kuna nyimbo nilishai kuitunga ipo, lakini bado haijatoka studioni, ipo studioni.
Okay, uliimba jinsi ambayo maisha yako, ulizungumzia maisha yako ya hisia, ya jinsia.
Kimafumbo zaidi, kimashairi ya kisasa, yani kwa ugumu sana mtu kupata ule ujumbe.
Unaweza katupa kionjo pia?
Kwa sasa hivi siwezi nikawapa kionjo sababu ni ngoma ambayo ni hit na naitegemea Nitakuja ni wataarifu siku nikipata muda na wakati maalum.
Okay, na siku tunaweza tukamtembelea mama labda tukapata maongezi naye pia.
Ya, mnakaribishwa sana.
Sawa. Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, tulikuwa na Yusuf ambaye ana jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Tumeweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini mtu ambaye anaenjoy, haoneshi utofauti wowote ule. Hili ni jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kama kuna wengine ambao wanajificha, ni wakati ambao tunatakiwa sasa tuweze kuwa huru katika maamuzi, tuwe huru katika kila jambo ambalo wewe unahisi kwamba litakupeleka katika sehemu moja kwenda nyingine. Sasa lolote chini hapo, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, dondosha comment zako kuhusiana na hii issue kwa ndugu yetu Yusufu, una lipi la kumshauri? Lakini kama una lolote la ziada, labda ungetamani hata kujaribu kumpa pole kwa njia ya mawasiliano, basi nitaenda kumwambia yeye hapa anapatikana vipi, mradi aweze kuwasiliana na wewe. Huenda kuna mengine ambayo unaweza kumuongezea katika maisha yake ama lifestyle yake. Basi labda watajie namba ya simu ili iwe nyepesi kama kuna mtu atakuwa ameshawishika kwa namna moja ama nyingine kukupa pole na vitu kama hivyo hapo, iwe rahisi.
Kwa saizi simu kidogo nimeipoteza, lakini katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook napatikana kama Yusufu Ali HQ. Naam, kote Yusufu Ali HQ.
Sawa kabisa bana, ni Yusufu Ali HQ Instagram na kote. Bana, hatuna la ziada kama ambavyo nakwambia hapo chini, dondosha comment zako, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.